Kunyonywa, nataka kunyonywa, Yesu nimwagie.
We nyamaza umbwa. Ni nini unatuimbia hapa? Unatuimbia nini? Kisii ng'ombe. I know so many Kenyans watasema huu msee ni creative. Wengine watasema ni unga anatafuta. But mimi I think this guy is losing it. And huu msee ana influence watu vibaya. Manze najua tunapenda kutrend. Najua tunapenda views, tunapenda followers, but tusifike level ya kumock God. Tusifike level ya kuanza kucheza na jina la Mungu. Tusifike level ya kuanza kucheza na saja. Because hasira za Mungu, nobody can stop them. Ndio tunajua wewe unatafuta unga. Amuka asubuhi tukana William Ruto sawa. Amuka asubuhi tukana kanda ya nduthi sawa. Amuka asubuhi tembea ndithi makeizi ikiwa nje utapata followers na views sawa. But manze ikifika ni saja, ikifika ni kwa God, that is where we draw the line. Na mimi nashindwa kwani hii Kenya the ministry ya music inafanya nini? MCSKs, mbona msiban this type of music? Why don't you ban these songs? Because these songs are not educating. These songs are not encouraging. These songs are not even giving us any message. Ni ujinga. Na bado utapata kuna mapasta wanaitanga hawa watu kwa kanisa waimbe. Bado utapata kuna mapasta wana book ati nataka Embarambamba akuja tuimbie. Are you people serious? Are you people out of your mind? And this is the reason so many Kenyans today, they don't listen to gospel music. Hata ukiambia mtu unaimba gospel ako like, ah, hizi zile za kina nani? Wakenya wengi ni heri sasa tusikize reggae na mugithi. Wacha tulale tukisikiza mugithi. Because if this is the gospel that you are singing, people, where do you think we are going? And Embarambamba amefika in a level that he is inspiring other people to sing ujinga. Ebu sikiza hii ngoma nayo ya Umulevi.
Yesu ninyandue, ninyandue. Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani.
Uniambie, where is gospel music going? Gospel ilikuwa enzi za kitambo, enzi za kina Kaberere, enzi za kina fundi wa mbao, enzi akina Masemasika. Hiyo ndio ilikuwa gospel. But saa hii a part of biashara ingine ni uhe na ufala. And I think Kenyan music should ban this type of music completely. Manze tuache kucheza na God. Me, I can beg, we can play with everything, but tuache kucheza na God. Munakumbuka venye Brazil ilifanya walipo host festival ya who is stronger between Jesus and devil, na venye Jesus alishindwa. The next following day, what happened? Guys, tuache kucheza na saja, tuachane na God. Wacha Mungu aitwe Mungu. Na anasemanga usitaje jina lake na ufala, because he's God. He gave you breath and he can take it. So manze, as much as we are looking for followers, as much as we need to grow our YouTube, we need to grow our social media handles. Tafadhali, let's grow it in a mature way. But stop mocking God. Tuache kumock God. Tuache kumock God. Me, I can beg for that. Hizo vitu zingine fanya. Ukitaka kupiga nduru KICC, tutaview na tutacheka. Ukitaka kukimbishana na bibi yako kwa nyumba mkiwa ndethi, tutaview tuseme ni ujinga, lakini bado tunakupea likes. Lakini ikifika ni kwa God, manzi wacha. Wacha tu tafadhali. Because Kenyan gospel music mahali iko sahi, it is no longer a gospel songs. Kuna watu wanaimba nyimbo za amani, nyimbo za maana, gospel tamu, lakini hatuwezi sikiza juu tulichokorwa mind. Na pia unapata kuna ma presenters and DJ wenye vichwa zao ni mbovu. They are playing this kind of music. Na wewe ukipelekea huyo presenter ama huyo DJ ngoma safi, ngoma tamu, ngoma ina make sense, ngoma imeimbwa ikaimbika, hawachezangi. Ni kama maumbwa pia. What do you want? Ndio ni nyinyi. I think this Kenyan media, ma radio station, ma TV, ma presenters, ma DJ, ni nyinyi mmechangia hawa watu kuimba hizi vitu. Cause hizi ndio vitu zinawabamba pia. Mtu aimbe nonsense ndio mumcheze. Kuna wasanii wa noma wenye wanaimba ngoma zina make sense, lakini hamchezangi. Mnataka hizi, mnataka kunyonywa. Kwani nyinyi mnanyonywa ma DJ na ma presenters na ma radio station? Si mcheze ngoma ina make sense. Ngoma kama ina haiko mastered, ngoma kama haiko I make sense, si put it off.
Wacheni kutukula vichwa. Ni nyinyi mnachangia mziki kukufa. Let's go to Mugithi all the way. Listen huyu mwingine na yeye. Producer ni maiti, ni marehemu. Hata ajui beat mahali iko, ajui vocals iko wapi. Ni gospel.
Yani babangu umegusa ndipo. Na kusapoti yani 100% mimi nakusapoti. Mimi kama Matilda Riziki nakusapoti baba, nakusapoti. Hawa watu waliachiliwa tokea tangu mwanzo wakapanda viburi. Maana alikuwa anaambiwa ho ni kutafuta sijui ni unga, Kenya uchumi ni uko ghali, sijui nini. Ha? Una imagine we mtoto wako wa miaka 3, Anakuja anakuambia kwamba nataka kunyonya. Mwingine naye alikuja, mwingine naye juzi alitoa yake, sijui ho nataka kumwagiwa. Ha, wengine walikuwa kifo cha mende wakamwagiwa. Wengine sijui walikuwa na doggy style wakamwagiwa. Hiyo ndo gani? Hizo ndo mawati jamani. Hata kama ni gospel Kenya. Hizi ni nini? Ujinga unafanyika nchini Kenya. Tanzania hii nyimbo ingekuwa imebanwa na huyo angekuwa amewekwa ndani kitambo. Nyinyi mmebaki hapo mkisema kwamba ho tunashikana tu report. Mna report nini? Wakati nyimbo ishadownloadiwa iko kila mahali. Guys, tuko na watoto, sisi ni wazazi. Wewe uko na mtoto tena unajiita pastor. Pastor from which country? From which heaven? Tena ni pastor mwenye aliimba hiyo nyimbo, nataka kumwagiwa. Nchi yetu ya Kenya, gospel zilikuwa enzi za zamani. Gospel, the real gospel zilikuwa za zamani. Saa hii mwenye amebakia akiimba gospel na mtu akakaa chini akaisikiliza. Kuna mama mwingine mchungaji mwenye anaimba vizuri sana na Guardian Angel. Huku kwengine, huku kwa Wakisii huku sasa naona ni vituko tu mnatuonyesha, but msisahau kwamba tuko na watoto wadogo, watoto wako shule wanalearn. Yaani unapata nyimbo hata jirani wako akiweka, we hujui hata uangalie wapi, eh? Hujui hata uangalie wapi. Kuna watoto kwa hiyo nyimbo, kuna familia, kuna wazazi, na tena bado tu nyimbo imeachiliwa tu inapigwa, eh? Wengine walinama kifo cha mende wakamwagiwa, nataka sijui nishike mimba, sijui nimwagie nishike mimba. What is that? Kama mtu hauna kipaji ya kuimba, Ama ni wazimu mtu inakuanza, tembea tu Mathare polepole ukatibiwe upone. Lakini huu jinga unaoendelea, hii nyimbo Mimi mara ya kwanza nilipoisikia nilipiga X. Watu wa kushikwa ni hili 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 lenye liliimba nataka kunyonywa, na lingine ni hili lenye saa hili linaimba nataka kumwagiwa. Maana huo ujinga na upumbavu aliuchukua kwa huyo mwenye alianza, huyo mwenye anajingishanga kwa matope, anajirusha huku, anajirusha huku, anajirusha huku. Nyimbo fanyeni sarakasi zote, but nyimbo kama hizi za aibu. Tuko na watoto abegi. Tuko na watoto. Mtoto wangu akuja ananiambia nataka kumwagiwa, nataka wengine walimwagiwa kifo cha mende, wakapata mimba, nataka mimba ya imani. Utafili aje wewe? Wewe kama mzazi utafili aje wewe? Fanyeni sarakasi zenu, but mjue tuko na watoto katika hiyo nchi ya Kenya. Kabisa, mnatuharibia watoto sasa na nyimbo za kipumbavu kama hizi. Hizi ni nyimbo zenye ikiripotiwa inaenda mpaka account direct. Si account. Huyo ashikwe awekwe ndani. Uwezo wa kuku anashikwa, waimbaji wa nyimbo za matusi matusi kama hawa washikiliwe. Kwani tunaishi